Mtazamaji wa Global TV, Global TV imefika kijiji cha Maape mkoani Manyara, na hapa tumekuja sehemu ambayo Irene Uwoya aliweza kurekodi filamu yake ambayo anaitarajia kuitoa kesho inayoitwa Olema. Baadhi ya wasanii mbalimbali wamefika hapa kuja kushuhudia sehemu ambayo amefanya kitu cha tofauti kabisa msanii mwenzao, na hii ni kitu ambacho kitaweza kuwapa amsha amsha wasanii wengine na kuona kabisa kuna umuhimu wa kuweza kufanya vitu vingine vizuri kabisa nje ya mkoa wa Dar es Salaam. Ungana na mimi Imelda Mtema, niko ndani ya jiji la Arusha, niko ndani ya mkoa wa Manyara. Nitaweza kwenda kukuletea vitu vingi vizuri vinavyoendelea kuanzia leo mpaka kesho kwenye uzinduzi wa Olema.
Okay. Olema ni lazima.
Ni lazima.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Kiukweli haikuwa rahisi, lakini tunamshukuru Mungu tumefika, tuna uhai, tuko sawa. So Olema ni movie ambayo ni ya Kimasai na hapa tulipo ndo sehemu ambayo tulikuja kuchezea hii movie. Kwa hiyo nawakaribisha sana wote ambao hamjafika hapa, ndo mara yenu ya kwanza. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana nyinyi wasanii wenzangu kwa kuja kunisupport, kwa kuacha kazi zenu na muda wenu. Mmeshow love na sio mara ya kwanza tumekuwa tukisaidiana kwenye vitu vingi. Kwa hiyo Mungu awabariki sana. Niseme asante, nitoe shukrani zangu hapa mbele ya waandishi. Yeah. So kama mnavyoona Wamasai hawa ni watu wazuri sana, wametupokea vizuri toka siku ya kwanza tunakuja kushuti hapa. Kiukweli ni watu ambao wana upendo sana sana sana. Tumeshuti hapa bila tatizo lolote na walitupokea kama tumekuwa ni watu wa hapa, tulikuwa tuoni utofauti wa sisi na wao, the way ambavyo tulikuwa tunaishi nao. Kwa kweli walitukarimu sana. Nitoe shukrani zangu za dhati leo kwao kwa kutupokea, na kama mlivyoona, sio kwamba ni vitu ambavyo naviwekea, mmeona wenyewe jinsi walivyo wakarimu. Yeah, kwa hiyo hapa ni sehemu ambayo tulichezea movie yetu ya Olema. Ziko sehemu nyingi za Umasaini, lakini hapa ndo main sehemu ambayo tulifanyia hii movie. Kiukweli movie hii tumeishuti kama nilivyosema miaka miwili na kitu. Kwa hiyo tulikuwa tukija tunaondoka, tunakuja tunaondoka, but this time hapa tumekuja hapa Arusha this time tumekaa zaidi ya mwezi na wiki kadhaa. Kwa hiyo almost kwenda miezi miwili. Ila huku tulikuwa tunakuja karibia kila siku kuja kushuti. Wote unaoona hapa wameshiriki kwenye Olema.
Kwa yote ni mastaa wajao.
Wote ni mastaa wajao. Na ni wasanii wazuri sana, japokuwa ilikuwa ni mara yao ya kwanza tulikuwa tunawaelekeza, lakini hawakutuangusha.
Na Olema mwenyewe tungeweza kumuona au ni bado mnaendelea kumficha?
Olema sio mtu, Olema ni kafara. Kwa hiyo sio mtu.
Mi niseme kwanza hongera sana Irene, sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana sana sana. Unaweza ukahisi ni kitu kikubwa kwako tu, lakini mimi kiukweli niko hapa leo kwa sababu najua Olema ni kitu kikubwa hata kwenye industry yetu, na ndio maana sisi kwa pamoja, hata kila mmoja amekuwa na moyo wa kuja hapa, sio tu kwa sababu yako wewe, kuna pasenti za kwako, lakini asilimia kubwa kwa sababu ya industry yetu imekuwa ikifanya vibaya kwa muda mrefu, lakini kupitia Olema kwa vipande vichache tu ambavyo mimi nimeviona, naamini tunaenda kufanya vitu vikubwa zaidi na zaidi. Tumekuwa sio watu tena wa kuangalia masoko ya chini, kupitia Olema nadhani hata huko juu tuna uwezo wa kufika. So kama ni kitu hiki ambacho tunakiona mbele, basi Mungu akabariki na ufanye kikubwa zaidi na zaidi, na wote ukaweze kuwa mfano kwetu kwenda kufanya vitu vingine, tukaache hivyo vitu ambavyo vinaendelea, tukafanye vitu ambavyo vinaihusu industry yetu ili kuirudisha heshima yetu pale ilipo. So kupitia Olema mimi naamini njia imefunguka upya na maisha yanaanza upya industry.
Kama alivyosema Aunty, tunampongeza sana Irene kwa alichokifanya, ni kitu kikubwa. Ametumia muda wake mwingi, Ameacha vitu vingi amefanya, na hii yote ni kutukomboa sisi kwa wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Bongo Movie imefanya hivi, Bongo Movie imefanya vile. Lakini tumetaka kuwa prove wrong kwamba sisi tuna uwezo bado wa kufanya kitu kizuri na watu wakaona. Kwa hiyo tunasubiria sana kwa hamu kuiona movie nzima na watu wote, jamii nzima waone movie ya Olema ikoje, ili watusupport zaidi. Hata sisi tukitaka kuamua kufanya kitu kingine tuwe na nguvu zaidi. Yeah, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumsupport Irene. Yeah.
Hela iliyotumika hapa kwa haraka haraka, the way tunafanya sisi production ambao tushakuwa maproducer hapa tunaelewa. And tushakuwa producer, and tushakuwa maproducer wote tunaelewa. Kitendo cha kutoka Dar es Salaam mpaka kuja huku kufanya production na umeona mwendo kutoka mjini mpaka hapa sio kazi ndogo. Kutumia pia Wamasai, kutumia na watu pia ambao hawajawa kwenye industry pia inahitaji teki, kurudia teki, kufanya nini. Kiukweli ni kazi kubwa na ni moyo. Kwa hiyo nimpongeze kwa hilo, lakini pia nipongeze kwa kama alivyosema amerudisha heshima kwenye tasnia. Kwa hiyo kama yeye amethubutu, amejaribu, na sisi pia tutajaribu kuthubutu kama alivyofanya yeye. Kwa hiyo asante sana Irene kwa kutuwakilisha. Naamini Olema itaenda kufika mbali zaidi na tunavyotarajia. Kikubwa na kuombea jamani, hela yako irudi. Hela irudi.
Amina. Kabisa.
Yeah. Olema lazima. Kikubwa watu wangu wa Arusha, watu wetu wa Arusha, tunaomba kesho mje kutusapoti.
Yeah, wajitokeze kwa wingi.
Ehe, mje kwa wingi, mje kutusapoti, lakini pia mje kunini kufuta machozi kidogo. Tumetumia hela nyingi sana. Kwa hiyo mje kutusapoti watu wangu wa Arusha. Unajua mamangu ni Masai, kwa hiyo Wamasai, watu wote wa Arusha mje kutusapoti kesho, tunawakaribisha, tutakuwa pamoja mwanzo mwisho.
Watu wameshaongea sana, wameizungumzia vizuri na wamemzungumzia Irene. Mimi nichukue fursa hii kumpongeza sana Irene. Irene, umefanya kazi moja kubwa sana. Kama watu walivyosema, inahitaji moyo wa kipekee kwa sababu ni investment kubwa. Ungeweza kununua gari kubwa, ungeweza kujenga nyumba kubwa kupitia fedha iliyotumika kwenye hii project. Lakini umefanya vile kwa sababu una uchungu na project, umetoka nayo mbali. Kwa mimi binafsi nakupongeza, lakini mimi pia ulipoona kwamba ninastahili kuwa part ya hii project kwangu ni faraja na ni blessing. Nakushukuru sana mwanangu, na Watanzania wajiandae. Watu wameamua kuachana na movie za mazoea, tunataka kufanya movie za kimataifa, twende kwenye international platforms. Inawezekana kwa sababu nchi imebarikiwa, watu wenye uwezo mkubwa, watu wana talent. Serikali, tunajua serikali yetu inajitahidi sana kwa mara ya kwanza rais wa nchi Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka fedha ya kutosha kwenye mfuko wa utamaduni, na sisi tumeamua kumsupport kupitia movie yake ya Royal Tour ili kuweza kuwashawishi watalii kutoka sehemu mbalimbali duniani kuja Tanzania kupitia hii movie. Lakini pia ni washukuru sana Wamasai ndugu zangu wa eneo hili hapa, mmekuwa na upendo. Mimi nilikuwa naambiwa watu wenye upendo sana ni Wasukuma kuliko kabila lolote, lakini nimekuja ku prove wrong kwamba Wamasai wana upendo sijawahi kuona. Ni watu wenye upendo wa ajabu sana. Yeah. Kwa hivyo Tanzania ni tajiri, tuna makabila 123. Huu pekee ni utajiri wa kutosha. Just imagine kama tunaamua kutengeneza movie kupitia culture za tamaduni za makabila hayo 123. Tuko mbali. Sisi tumeanza na kwa kuwa tumeanza, maproducer wengine mimi nafikiri wataona pa kuanzia. Ninataka niseme hii sifa. Unajua tusisubiri kupeleka maua kwenye makaburi ya watu. Sisi huku tulikuwa tunaonekana kama tuko picnic, hatuko kambini. Tunakula tunachotaka, tunakunywa tunachotaka na tumeenjoy. Watu tumekuja tumepauka, tunarudi Dar es Salaam tumenenepa, watu tumenawiri, ni kwa sababu ya moyo wa Irene. Irene ana moyo wa kutoa sana, na ndio maana Mungu anambariki, anamzidishia. Sio rahisi producer anaingia jikoni kuwapikia wasanii. Hii mimi sijawahi kuona sehemu yote. Tunakula kisinia, tunakula pamoja, kama chakula kibovu tunakula wote. Ni mtu wa kipekee. Mungu akubariki sana mami.
Amen.
Asante.
Thank you. Kiukweli si feel pressure yoyote ile, na nasikia raha, nasikia amani kwa sababu hiyo ndio ilikuwa nia, kurudisha heshima yetu ambayo ilikuwepo toka mwanzo. Unaiona hapa ni cream ambayo ipo bado haijatokea mtu wa kutuzidi sisi. Kiukweli huo ndio ukweli. Na tulitaka kuonyesha kwamba haitokaa itokee hivi karibuni, yani wakae kwa kutulia. Kwa hiyo tuko kazini. Movie kama ilivyo ni movie ya tofauti ambayo mimi binafsi sijawahi kuifanya before. Kwa hiyo nilikuwa na wakati mgumu sana kwenye kucheza hizo sehemu ambazo nilipangiwa na director.
Lakini pia kwa sababu kazi ilikuwa ni kubwa, tumeshuti kwa muda mrefu sana, kwa hiyo pia ilikuwa ni changamoto. Unajua mnakuja mnashuti, mnatumia hela, mnarudi tena, mnapumzika, mnarudi tena hivyo. Kwa hiyo hela zilikuwa zinaenda nyingi. Saa nyingine inaweza ikapita karibia wiki mbili hatushuti, tumekaa tu tunatafakari tufanyeje na nini na nini, au saa nyingine tunarudia. Kuna vipande vingi tumekuwa tukirudia rudia kwa sababu tunataka ubora zaidi. Kwa hiyo hiyo yote pia ilikuwa ni changamoto, na mimi sina vifaa, tulikuwa tunakodi kila siku, tunakodi vifaa kwa ajili ya kushuti hii movie. Kwa hiyo hela kiukweli ilitumika sana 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 sana. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini pia ndugu zetu wa Masai wamekuwa wakitusaidia, japokuwa wao sio wasanii. Kwa hiyo tunapata changamoto kwenye kuwaelekeza. Kuna muda mpaka unawaonea huruma, wanaona yani kila saa mnarudia mnarudia, lakini kwa sababu wao hawajazoea kufanya hizi kazi. Kwa hiyo hizo pia zilikuwa ni changamoto. Yeah, saa nyingine mnaweza mkashuti mkarudi nyumbani mkahisi mmeshuti, kumbe mlikuwa mshuti, mmefuta vitu bahati mbaya. Kwa hiyo hizo changamoto zilikuwepo. Hili wazo lilikuja, tulikuja huku kutembea tu. Kwa hiyo wazo likajia katikati. Wazo lilipokuja katikati, wasanii tuliokuwepo ndo sisi. Kwa hiyo ikabidi director atupange tucheze, japokuwa alishasema kwamba ikionekana hatutofaa atatutoa, lakini akaona tumefit. Kama mnavyojua Mariam ni mwigizaji mzuri sana. Mimi mwenyewe kiukweli niseme na muadmire, yani napenda uigizaji wake sana kabisa, ni mwigizaji mzuri sana. Mzee Almasi sitaki kuongea sana, mnajua. Lakini tu niwaambie wako vyuma ambao ni wasanii wapya, yani watu wakae kwa kutulia, kwa sababu kuna msanii mmoja humu ndani anaitwa Modo. Yaani watu wakae kwa kutulia. Yaani ni msanii mkubwa na anakuja kwa spidi sana, anajua mno. Kuna Gamba, wanajua ni wasanii wapya, lakini the way ambavyo wamecheza humu ndani huwezi kuhisi kama ni wasanii wapya. Yaani hata hao wapya wenyewe naona nafasi hawana tena.
Kupitia kanuni za ajabu za Rasi Simba, yule bingwa wa kufundisha Kiingereza bila kujali umri wala elimu yako, utafundishwa Kiingereza online au kupitia vitabu maalum vyenye maelezo, mazoezi na majibu popote pale ulipo kwa shilingi 250,000, ila ukilipa leo ni shilingi 160,000 tu. Ili usitapeliwe, lipa tu kwenye kaunti inayosoma Rasi Simba. Hata ukiwa mgumu vipi, lazima utajua Kiingereza fasaha ndani ya miezi 3 tu. Ongea na Rasi Simba mwenyewe kwa kupiga 0748 400 400, yaani 0748 400 400.